Naam, karibu mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kutazama. Kwingineko ni kwamba mtazamaji, katibu ama kamati kuu ya chama cha ODM imesuta kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa matamshi yake yaliyodai kwamba yanadhalilisha usaili unaoendelea wa makamishna wa tume huru ya uchaguzi nchini IEBC. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amesema kwamba matamshi ya Musyoka yana nia kutia doa jopo la uteuzi wa makamishna hao na ni muhimu kuhujumu mfumo mzima wa uteuzi. Akiongea baada ya mkutano wa kamati hiyo, Sifuna alisema kwamba mahakama imehakikisha uhuru wa jopo hilo na lina mamlaka ya kufanya maamuzi bila ushawishi, akiongeza kwamba Wakenya wamedhihirisha subra na hivyo kamati hiyo inapaswa kupewa muda wa kukamilisha jukumu lake. Haya yanadia wakati ambapo siku moja tu baada ya Musyoka kudai kwamba kuna njama ya kupanga udanganyifu wa uchaguzi mkuu ujao kupitia uajiri wa watu walio na uhusiano na serikali au chama cha ODM kuwa makamishna wa tume ya IEBC.
Allegations or accusations that have come against the party. The Central Committee has made resolutions which are going to be read to you now by the Secretary General.
The panel should be allowed to independently execute its mandate without political interference or indeed any other interference. We view the accusation by a section of Azimio leaders as an attempt to preemptively discredit the panel and the outcome of the entire process. I've stated in our statement that the selection panel is supposed to work independently. They are not consulting ODM on who's going to be the chair of IEBC. If that were the case, then we would call all those candidates here, and this team here would be the one to conduct the interviews. So for me, really, for anyone else to demand that they need to be consulted, yet they have representation on that body, is to be disingenuous.